Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda nitumie fursa hii katika wakati huu tuliokuwa nao kutoa faida kwa wale wakina mama katika mazingira magumu sana baada ya kujifungua, na ikawa katika unyonyeshaji wao umekuwa ni watabu, maziwa hayapatikani, maziwa hayapatikani ya kuwanyonyesha watoto. Na hiyo kesi sasa hivi imekuwa ni kubwa sana kwa kina mama wengi sana, baada ya kujifungua wamekosa maziwa kuwanyonyesha watoto. Sasa ukilifuatia jambo hili kidaktari, kuna maelezo ambayo yanaelezwa kidaktari. Mashallah, ni maelezo ambayo yanakubalika kidaktari na tuwezi kuyakataa kwa sababu kila watu wana fani zao. Lakini katika upande mwingine kuna maelezo au kuna mambo ambayo tufahamu pia kwamba yanasababisha maziwa yasipatikane kwa yule mama aliyejifungua mtoto. Na sababu hii ni sababu ambayo haiwezi kuonekana hospitali. Ni sababu ambayo inaweza kupatikana au kujulikana kwa watu wenye elimu hizi za kitabibu na kidua au za kitiba. Moja katika sababu hiyo ni yule mama kusumbuliwa na jini ambaye anaitwa Ummu Subiani. Ummu Subiani wakati mwingine analeta ukorofi wa kuyafunga yale maziwa yasitiririke katika kifua cha yule mwanamke, na wakati huo huo wakimtisha na yule mtoto anakuwa na vitisho na kustuka sana usiku. Sasa hayo ni katika mambo ambayo hayawezi kuonekana hospitali, na wakati mwingine hospitali wakitazama zile sababu hawaoni sababu ya msingi, bali wanakuambia tu hangaika. Sasa ukishaambiwa hangaika, basi ujiongeze na wewe akili yako kwamba uhangaike vipi? Maanake hata wao wameshindwa kuelewa kwamba ni kitu gani. Mpaka hadi uji wa wengine wakitumia uji wa kutumia uji wa dona wakichanganya pamoja na pilipili mtama, lakini hamna kitu. Mtu anakunywa mauji mengi na pilipili mtama zinakuwa ni nyingi, lakini bado tatizo liko pale pale. Tatizo liko pale pale. Kwa hivyo fahamuni kwamba kuna baadhi ya matatizo ambayo anaweza kuyapata mwanamke, lakini anatokana na mambo ya kisheitani au ya kibilisi. Kwa hivyo ni lazima kufahamu njia za kuweza kuyatatua matatizo, na sio kila kitu tu kutupilia hospitali au kuamini tu kwamba jambo hili litatibika hospitali moja kwa moja. Yako baadhi ya mambo ambayo hospitali haiwezi kutibika isipokuwa katika fani zetu za kitiba pamoja na dua. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye amepata mtoto lakini hapati maziwa ya kumnyonyesha mtoto, na sababu ikawa ni matatizo ya kisheitani, yani kwa maana amesibiwa na jini Ummu Subiani anamsumbua, basi kitu cha kwanza huyu mama inshallah taala ashikwe kichwa na asomewe Suratul Fatiha. Baada ya kusomea Suratul Fatiha asomewe Suratu Yasini na asomewe na Suratul Jinni. Suratul Fatiha, Suratu Yasin na Suratul Jinni. Sasa kama haiwezekani, pengine bado yuko hospitalini, manake katika hali kama hiyo mara nyingi mwanamke huyu atakuwa bado yuko pale, madaktari wakijaribu kuangalia njia za kuweza kumtibia. Sasa ikiwa katika hali kama hiyo, basi anaweza akapelekewa kama maji ikiwezekana, kwa sababu bado atakuwa anatumia maji, hawezi kuacha kutumia maji ya kunywa, au katika chakula ambacho atachokula kama ni ndizi anapelekewa, basi zile zitasomea Suratul Fatiha na Surati Yasini na Suratul Jinni. Yaani hizi ni njia zote za kumsaidia, maadamu tu imeshindikana kuweka mkono wako kichwani mwake, basi utafanyia katika chakula kile ambacho kinachopelekwa kule kwa ajili ya yeye kuweza kupata chakula. Lakini pia Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa bado atakuwa yupo katika hali ya kujaribu kutumia kinywaji hiki na kingine kwa ajili ya kusababisha maziwa yaweze kutokea au kupatikana katika huo uji ambao ataweza kupelekewa kule, au kama ni kinywaji kingine ambacho atakitumia, basi isomewe aya zifuatazo ambazo zinapatikana katika Suratul Nahl aya 66 na Suratul Baqara aya ya 60. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na hayo katika Suratul Nahl aya 66, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisa saighan lisharibin. Lakini pia katika Suratul Baqara aya ya 60, ithnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Utaishia hapo na utaanza hapo ithnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Utasomea kila aya hizi, utasomea mara saba katika yale maziwa au katika kama ni ule uji au kinywaji chochote ambacho ataenda kutumia, insha Allah taala itamsaidia kuweza kumfungua katika upande wa yale maziwa kuweza kutiririka insha Allah. Kwa hiyo hii ni mujarrab na imefanyiwa pia pembuzi yakinifu, au wakati mwingine watu wakizungumza namna hiyo, lakini ni mujarabu kwa maana imeshatumika kwa kina mama wengi na ikaleta faida kubwa sana, mbali na matumizi mengine ya vitu vingine. Lakini pia kama atakuwa yuko nyumbani, basi aweza akaandikiwa kombe la surati Yasini yote, Yasini yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kutumia wino wa zafarani. Na wino wa zafarani mara nyingi tunapenda kutumia huu, lakini pia kuna zafarani ile asli, ila tunatumia hii kama ndo zafarani. Wakati huo tukiwa na kile kijiti cha kuandikia na karatasi, natakiwa karatasi nyeupe, karatasi nyeupe kama hii ndio naandikia surati Yasini yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu ile kombe au maandishi yale yataloweka katika maji masafi kabisa na marashi kidogo kwa mbali sana, alafu atatumia kwa ajili ya kunywa kombe hilo lote insha Allah taala. Jini huyu anayemsumbua insha Allah atakaa pembeni na maziwa atapatikana kwa wingi sana. Ndugu zangu, Ummu Subiani ni jini mbaya sana, anasumbua sana akina dada, mpaka wengine wanasumbulia hata wakati wa kubeba ujauzito inakuwa ni tabu, mpaka hangaike huku na huku. Lakini kuna wengine pia wanasumbua hadi katika upande wa kizazi, lakini pia hata katika upande wa kuitafuta ndoa pia. Ummu Subiani ni jini mbaya sana, na huyu jini pia anasumbua sana pia hata watoto. Watoto wanapata tabu nyingi sana kupitia Ummu Subiani, kuumwaumwa kila wakati, hasa watoto wadogo kustuka stuka kila wakati, kulia kwa kupitiliza. Mara nyingi anakuwa ni huyu jini ambaye ni mkorofi sana, ni Ummu Subiani. Lakini naye ana vitu vyake, akifanyiwa basi anakaa pembeni na anashika adabu, harudi tena. Kwa hivyo nawasisitizeni kwamba kuendelea kutazama chaneli yetu na kujifunza mambo mengi ambayo tunaeleza hapa ambayo yatatusaidia katika maisha yetu duniani na kesho akhira. Na usiwe mchoyo wa fadhila, isipokuwa na wewe uwe miongoni mwa wale wasambazaji wa kusambaza klipu zetu hizi kwa watu mbalimbali waweze kufaidika na kufahamu namna ya kuweza kujitibia kutokana na matatizo mbalimbali na kujinasua na matatizo mbalimbali. Kwa ajili ya visomo na dua inshallah taala, wale ambao watafika ofisini kwetu na hawana namba zetu za simu, basi nawapeni namba hii, utanipata katika WhatsApp, lakini pia utanipata katika njia ya kawaida. Ukipiga moja kwa moja utanipata, na pia ukitumia katika njia ya WhatsApp pia utanipata. Namba yetu ni 0688 35 81 73, 0688 35 81 73. Kwa haya machache nawatakieni kila la kheri, na nashukuruni sana kwa kutazama channel hii, kusubscribe channel hii pamoja na kushare, kulike na kucomment. Endeleeni kutazama vipindi vinavyokuja inshallah muweze kufaidika zaidi. Ni Maalim Darwesh au Sheikh Zuberi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.